Eneo la pili ambalo lilikuwepo katika eneo la miundombinu ni eneo la uwanja, ambao tulikuwa tuna dhamira ya dhati kabisa ya klabu ya Young Africans kuwa na uwanja wake. Tulifanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba klabu yetu inaweza kuwa na uwanja wake. Na ndugu wanachama, tukumbuke klabu yetu inamiliki ardhi eneo la Twiga na Jangwani, lakini tukapata maelekezo kutoka kwenye wizara na tasnia ambayo inahusiana na mradi wa bonde la Msimbazi. Tukaambiwa ya kwamba eneo lile linaweza, kutokana na hali ya tabia joto ya sasa hivi, mafuriko na maeneo mengine, serikali yetu iliweka jitihada kubwa kuhakikisha wanaliboresha lile eneo. Na tukumbuke pia eneo letu lilikuwa ni sehemu ya waathirika zinapotokea mvua nyingi na mafuriko kutokea. Hivyo serikali imekuja na mradi mkubwa pale wa kufanya eneo lile kuwa eneo bora kabisa katika jiji letu la Dar es Salaam. Tukakaa na viongozi husika wanaohusiana na mradi huo, wakatuelewesha kitu gani kinachokuja, na nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuendeleza miji na taifa letu kwa ujumla. Mradi huu kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kuuona, utakwenda kufanya Dar es Salaam kubadilika kabisa na kufanya mji kuwa bora zaidi. Na choices zilikuwa mbili. Choice ya kwanza, tuachie ile eneo tuweze kulipwa fidia kama watu wengi ambao serikali iliwaelekeza wenye ardhi katika maeneo haya. Choice ya pili ilikuwa ni kusarenda hilo eneo, lakini baadaye kurudishiwa kwa condition ya kwamba klabu yetu itaweza kujenga uwanja wa kisasa utakaoendana na hadhi ya eneo hilo. Leo nikiri ya kwamba klabu yetu ilichagua option ya pili ya kuruhusu eneo lile kuwa sehemu ya mradi bila ya kuchukua fidia, ili tuweze kurudishiwa eneo hilo na kulifanya kuwa bora kwa kujenga uwanja wa kisasa. Picha mnayoiona ni sehemu ndogo tu ya eneo kubwa litakalokwenda kuwa improved katika lile bonde la Msimbazi. Nasi baada ya jitihada hizo za serikali pamoja na sisi kwa pamoja kushirikiana, tumeandika barua kadha wa kadha na kuendesha vikao kwa kuomba sasa eneo lenye ukubwa wa mita 150 upana kwa urefu wa mita 250 specific katika eneo hilo, ili sasa tutakapopata ardhi hii tuwe na uwezo wa kujenga uwanja wetu wa kisasa kabisa. Na ndugu wanachama na viongozi wa matawi wa Club ya Young Africans na wote mnaotufuatilia, Mungu Bwana akikupenda anakupa yote. Leo mbele yetu hapa tunaye waziri wetu mwenye dhamana ya wizara hiyo, kaka yangu Mchengerwa. Mungu kamleta leo hapa. Na wakati Mungu anakupa vyote, anakupa na watu bora kabisa wa kusimamia hivyo vitu. Mheshimiwa Mchengerwa, mbunge na waziri ofisi ya Rais, amelipokea ombi letu, amefanya jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba kwanza tuna comply kwenye yale mahitaji yote yanayohitajika. Na nakushukuru sana mheshimiwa. Tukafuata hizo taratibu, na baada ya hapo Mwamba kaendesha kutoka Tabora kuja hapa. Mimi sijui ana nini, lakini nichukue fursa hii kukualika Mheshimiwa Waziri, karibu kwenye mkutano wetu. Unaweza kuona mambo mazuri ambayo leo Mungu amekuleta nayo hapa. Insha Allah. Tuseme insha Allah.